Afya ambayo wapo wengi tu walioitwa kina Abu Bakri, kina Muhammadi, lakini saizi wengine wako mahospitalini, wengine wako nyumbani, wengine wanakula kwa kutumia paipu, wengine wanapumua kuwekewa jihazu tanafus. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuja hapa kwa afya zetu, pamoja kuwa tuna maradhi yetu, lakini tusemeni alhamdulillahi ala kulli hali. Ahbabi, leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Taala tutaingia kwa kiswa adhimu, kiswa ambacho kwamba kina mafunzo mingi mno, kiswa ambacho kimebeba takriban maisha ya binadamu yote, kisa ambacho kinahusiana na mahasidi, kinahusiana na umbea, kinahusiana na vinyongo, kinahusiana na neema. Ala kulli hali, kimebeba maisha yako yote. Na kwa sababu kiswa hiki ni kirefu, tutaweza kukigawanya kwa makundi tofauti tofauti, ili Mwenyezi Mungu akituafikia juma lingine tukipata afya tutaendeleza pale tulipofika. Basi kwa nia hii tutieni Mwenyezi Mungu atupe umri wa kufikia wakati huo insha Allah. Mwenyezi Mungu atufungulie kila ambalo limefungika, riziki zetu ambazo ziko mbali Mwenyezi Mungu azikurubishe, zilizoko mbinguni Mwenyezi Mungu azishushe, na zile ziko pamoja na sisi Mwenyezi Mungu azitilie baraka insha Allah. Mwenyezi Mungu Taala alimtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dai katika umma wake. Mtume huyu Mwenyezi Mungu akampa baadhi ya vitu ambavyo hajawahi kumpa mtume mwingine. Miongoni mwa vitu hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumpa visa vya mitume waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusiwachwe nyuma. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamtaja sana katika kiswa hiki, basi na sisi tufaidike kwa kumswalia mtume kwa sana. Kwa tafsiri hiyo inakuwa wewe ni bakhili wakati ambao mtume katajwa mbele yako, alafu wewe usiseme Allahumma salli ala rasuli ama Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo, ili tukimaliza kiswa hiki na sisi tumepata faida ya kumswalia mtume, basi tunaposikia mtume akitajwa sisi tuzidi kumswalia alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Taala anatuwafikia katika sura mzuri, sura nzima inayoitwa Suratu Yusuf. Kwa ubao wetu tutaweza kusafiri pamoja na kisa adhim cha Nabii Yusuf alayhi salam. Wengine wanamuita Yusufu, wengine wanamuita Yusuf, wengine wanamuita Yuzarsif. Sasa sijui uko mtaani kwenu jina la Yusufu pia huitwa nini, kwa sababu siku hizi watu wapenda kufupisha majina. Utasikia mtu aitwa Sufu, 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 kumbe ni Yusufu. Ama ukasikia wengine aitwa Chufu haswa. Kula mmoja yuko na namna yake ya kufupisha maneno, mangine yamefupishwa mpaka hayafai kufupishwa. Kina Modi, kina Mudi, ambao Ustadhi Mudi yuko, basi Ustadhi Muhammad huyo.